Watu wanasema mnaenda kukemea nyoka, mnaua paka, mnaua viumbe vya Mungu. Niseme hivi, kuna paka ambaye tunatunza watushikie panya. Kwa nini wachawi wanatumia paka? Paka ana roho ngumu. Hata ukisema umuue paka, paka huwa ni ngumu kufa. Hello? Kwa wachawi wanapenda kutumia roho ya paka. Mbwa, ukiona mbwa amekung'ata kwenye ndoto, maana yake shughulikia, kuna jini mahaba limetumwa kwako, kuna roho ya ukahaba itaingizwa kwako. Na ukiona tu mbwa amekung'ata, kuna dada moja akaniambia, baba niombee, ninaweza nikatembea kwa siku na wanaume 15 na sichoki. Nikamuuliza, wewe ni mke wa mtu? Akasema ndiyo, mimi ni mke wa mtu. Nikamuuliza, mume wako anajua? Akasema hajawahi kujua, lakini ni kwamba nimesikia mafundisho yako kwa YouTube, nikasema nikupigie unisaidie. Wakati naongea naye, Mungu akanionyesha mbwa. Nikapelekwa kitandani kwake. Nikamwambia Mungu ananionyesha mbwa aliyekuja usiku wakati unalala na alikung'ata kwenye mkono. Akasema ndiyo. Nikamwambia kuna mwanaume alikutongoza, kuna mwanaume alikufukuzia mpaka alikupa shilingi 10,000 bila wewe kujua anataka nini kwako. Lakini baadaye alitaka kukupa 100,000, ukamwambia sitaki. Lakini mwisho akakwambia nakutaka kimwili, ukamkataa. Akasema ni kweli yupo tena rafiki na mume wangu. Nikamwambia huyo mtu sio mtu wa kawaida, ndiye amekutumia jini la ukahaba na ameapa utaondoka kwenye ndoa. Na akasema tangu nimeng'atwa na huyu nyoka, huyu mbwa, hatuna amani na mume wangu. Kila siku nazini, haipiti kwa Mungu na sikosi wanaume wanaotembea na mimi. Ukiona unang'atwa na mbwa kwenye ndoto, ni ishara ya jini mahaba linafanya kazi. Sasa sikufundishi uogope na kufundisha uwe na imani, kwa sababu kwa Mungu wetu kuna nguvu zaidi ya kila kitu. Sema basi amina kama unanielewa. Sifa Mungu. Ehe, ukaota umeua nyoka. Nimalize. Mungu wangu nitaomba leo nini?
Nikaota nimeua nyoka, alafu akatokea tena nyoka mwingine ambaye huyo nyoka ni mweupe, alafu upande mwingine ni mwekundu. Na huyo nyoka pia kabla sijamuua huyo akawa amening'ata mguu.
Amekung'ata mguu nyoka. Amekung'ata sehemu gani?
Amening'ata mguu wa kulia. Sasa nikaona kwamba mguu amening'ata mguu, yani sumu imetapakaa mwili, imetapakaa ndio kwenye huu mguu.
Kwenye ndoto sasa.
Alafu nikawa nimeota kwamba babangu mdogo amenifunga
Yaani kuna mtu amekufunga hiyo sumu isitapakae.
kwa ili ile sumu isitambae. Basi ndo nikampiga na huyo nyoka, huyo nyoka akafa. Lakini asubuhi nilivyoamka huu mguu tu sio mzuri. Mguu unauma.
Sasa iko hivi. Ni ishara kwamba maadui zako Mungu amekuonyesha na umewapiga na umewashinda katika ulimwengu wa roho. Kitabu cha Mwanzo kinasema Abili aliambiwa, mwanamke aliambiwa, mtu aliambiwa utamponda kichwa nyoka. Na akaambiwa nyoka aliambiwa na utamponda binadamu kisigino. Kwa hiyo sasa ukiona nyoka amekung'ata unahitaji, maana kuna kitu kimeshaingizwa kwenye mwili wako. Niliwahi kusema nilienda hospitali fulani nikawa namwombea baba moja, alikuwa na kansa ya mguu. Kwa hiyo nikaingia, wakati naomba katika jina la Yesu, nafunga roho ya mauti, nafunga, naomba kweli. Yuko hoi, kwa sababu kuna watu wale, baba, kuna mtu anaumwa hapa, njoo. Uliko, nikaingia. Kwa hiyo nikawa naomba kukemea roho ya mauti. Wakati nakemea roho ya mauti, ghafla nikashangaa maono yamekuja kwangu. Yalipokuja maono, Mungu akanionyesha miaka 3 mbele. Nikamuuliza Mungu, unataka kunionyesha? Akanionyesha nyoka. Akanionyesha nyoka na mishale aliyopigwa mtu huyu kwenye mguu. Nyoka alimng'ata, alafu mishale alipigwa pale. Alichomwa kisu, alichomwa kisu. Kwa hiyo nikamuuliza baba kabla alikuwa anaongea, nikamwambia baba, Mungu ananionyesha miaka 3 ulipigwa kisu kwenye mguu, siku moja kwenye ndoto na siku nyingine uling'atwa na nyoka. Akaniambia hiyo ndoto haijawahi toka mpaka leo. Ni kweli nilipigwa na kisu kwenye ndoto, nikaamka nashika mguu, nikapotezea, nikaona kitu cha kawaida. Na nyoka alining'ata hapo hapo. Nikamwambia Mungu anasema hivi, miaka 3 ulishauawa, ulishaingiziwa roho ya kansa. Ile kisu Maana yake sio kisu, ni kwamba tayari umeshapigwa tano. Kwa hiyo wakati naongea naye Mungu akaniambia no, haiwezekani tena, huyo mtu ameshaondoka, hayuko hapo. Kwa hiyo sasa, ijapokuwa Mungu ulimwengu wa roho imekupa taarifa kwamba kuna ushindi, maadui zako umeshawatandika, lakini kuna namna fulani wamekuachia maumivu, kuna kitu wameingiza kwako. Sasa cha kufanya ni kuchomoa. Inawezekana, inawezekana.
Amen. Amen.
Tunarudi kwenye kitabu cha Mathayo 15, Yesu akasema kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Hayo ndio vitu vinapandwa, kwamba umepambana, ni sawa, unapambana na adui, unapambana na mtu, lakini baadaye ukampiga ukamua, lakini wakati anakata kifo na akafanikiwa akakuchoma. Ndicho kilichotokea sasa kwako. Sasa tutakufanya, damu ya Yesu ipo kuponya hiyo sumu walioingiza kwako. Kwa maana tukiacha, baada ya muda unashangaa mtu anakuja kuambiwa mguu umevimba, kumbe sio tatizo la siku hiyo, la siku nyingi. Sikiliza, kabla shetani hajakuua huwa wanapanga siku ya kifo chako, kama nilivyosema niko kwenye msiba na vitu kama vile. Unaweza ukakuta ile msiba ni msiba wako au ni msiba wa maisha. Kuna msiba mara mbili, kuna msiba wa rohoni na wa kimwili, yani kabisa utakufa, au kama sio hivyo ni msiba wa maisha yako. Nyie mtakuwa mnalia tu kwenye maisha. Lakini pia kuna watu wana karama za kuona. Mungu anaweza akakuonyesha kwenye msiba, lakini Mungu anakuletea taarifa, simama, pingana na hii kifo kisitokee, kwa sababu kuna mtu anatakiwa kufa kwenye familia. Kwa hiyo Mungu anakuonyesha uombe, na utakapoomba, ndio maana wale watu wana vita huwa kwenye familia. Unaweza kuonyesha msiba tu ukaota mtoto fulani amekufa, na ukiomba kuna vitu vinaharibika. Ukiona umeota ndoto, usipuuze ndoto. Kuna aina kuu tatu za ndoto. Kuna ndoto kutoka kwa Mungu, kuna ndoto kutoka kwa shetani. Ndio ndoto kuu zipo hapa duniani. Lakini ndoto ya mwisho, mhubiri anasema ndoto huja kwa ajili ya shughuli nyingi. Kuna ndoto inaweza ikaja umechoka ukaenda kulala, baadaye nafsi yako ni kama runinga au sijui ni kama nini, niseme ni kama kitu, nafsi yako ni kama picha fulani, kama TV, kwamba unaweza ukakaa na mtu ukacheka na mtu, baadaye ukienda kulala nafsi yako inarudisha vile vitu mlivyokuwa mnaongea. Ndio mhubiri akasema ndoto huja kwa ajili ya shughuli nyingi. Unaweza ukawa umechoka, baadaye ukashangaa unarudia vile vitu mlivyokuongea na ndugu zako. Lakini ndoto ya kwanza inatoka kwa Mungu, ndoto ya pili inatoka kwa shetani. Na haya malango mawili, Mungu ni mlango aliotoa ndoto kusema na watu wake, na shetani anapitisha kusema na watu wake. Kwenye ndoto unaweza ukafunguliwa nafsi yako, ukaota unamiliki mamilioni ya fedha, asubuhi ukaamka ukamiliki kweli kweli. Kwenye ndoto unaweza ukaota mtumishi amekutokea anakupa kitu, ni kweli ukaamka asubuhi ukakuta kitu. Kuna watu hapa Mungu ananishuhudia, mliwahi kuota jambo la baraka kwenye ndoto, ni kweli asubuhi ukaamka ukakutana na hilo jambo. Kwa nini? Ulimwengu wa roho ndio inao direct kila kitu. Ukitaka mafanikio chochote haiko kimwili, iko katika ulimwengu wa roho. Ukitaka kazi, ndio maana kuna kitu nakiotea, nimeenda kazi nimefukuzwa, na ukienda ndivyo ilivyo. Maana ulimwengu wa roho ndio inao control vitu hivi. Tunahitaji kuomba kutawala katika ulimwengu wa roho. Kitabu cha Mwanzo nasema Mungu akampa binadamu akamwambia tawala vitu vyote na kuitiisha, lakini mpaka sasa hatutawali na kuitiisha. Why? Shetani ametuvalisha roho nyingine na milango yetu ya baraka yuko anayemiliki. Yesu akaja akafa akasema nitalijenga kanisa, malango ya kuzimu hayatalishinda. Kuna mtu naongea naye hapa, nafsi yako ikifunguliwa, hata kama watu wamekukataa, hata kama majirani wamekukataa, hata kama mazingira imekuwa magumu, ulimwengu wa roho ikiachia nafsi yako na kuambia kuna baraka zitakuja bila kujua zinatoka wapi. Kuna watu watakutafuta bila kujua wanatoka wapi.
Amen. Amina.
Ninatamka kinabii, nafsi yako iachiliwe tangu sasa.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Kuna mwingine nimalize? Ehe, hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niliota nyoka ananifukuza akaniambia ninyonyeshe. Alikuwa na meno mbili na alikuwa na
Wow. Umemwambia nyoka anafanyaje?
ananifukuza ananiambia ninyonyeshe.
Nyoka anaongea. Sasa sikiliza sasa, naomba turudi hapa. Nyoka. Wangapi wanafahamu nyoka? Mnafahamu wote nyoka eh? Kwa ukanda wetu miaka tukiwa wadogo tunaenda machungani ndio tulikuwa tunaona nyoka sana. Lakini kwa karne hii kuona nyoka ni ndoto. Asilimia kubwa watu ndio hapa nikitamka wanaenda kukuta nyoka. Wale nyoka inayotamka unaenda kukuta sio nyoka wa kawaida. Nyoka za kichawi.
Maanake ni madhabahu ya kichawi, ndio uchawi wanatumia kuja kwako. Asikiliza, huyu dada anasema anaota nyoka anamsemesha. Nyoka anaongeaje? Kuna watu utaona ni watu, lakini ukifunuliwa katika ulimwengu wa roho sio watu. Hata magari unayoona barabarani, sio kila gari ni gari. Kuna magari ni fisi barabarani, ni ile hujapewa macho. Kuna macho unatakiwa uwe nayo. Kuna watu unakaa nao ukweli kibinadamu unaona ni binadamu, lakini Mungu akikufunulia hivi ni tembo linatembea. Ndio maana kuna wengine mnaota tembo. Ukiota tembo kwenye ndoto, maana yake, na unaweza ukaota katoto cha tembo au tembo. Ukiota tembo, ulimwengu wa roho inakujulisha nafsi yako, na inategemea kama tembo wamekukamata au anakupiga au anakushinda. Kama ulimwengu wa roho inakuonyesha unaona tu tembo kwenye ndoto, ulimwengu wa roho inakuonyesha kwamba kuwa makini na uombe, maana kuna wachawi wakubwa wako kwenye maisha yako. Ukiota tembo ni ishara ya wachawi wamekuzunguka. Ukiota tembo wako shambani na shamba limestawi, ni Mungu anakuambia baraka zako zimeshamilikiwa na wachawi. Tafuta namna ya kuondoa. Jamani, ulimwengu wa roho, laiti Mungu akupe macho ya rohoni. Laiti Mungu akupe. Yaani ulimwengu wa roho ni kama ulivyotoka nyumbani unapita barabarani unaona jengo. Ulimwengu wa roho, watu wenye macho wanaona ulimwengu wa roho ilivyo. Shetani, nini kilichoharibiwa pale bustani ya Edeni? Ukisoma kitabu cha Mwanzo, mimi naongea sana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mungu akamwambia Adam, siku utakapokula matunda ya mti huu utakufa hakika. Tunakuja kusoma Adam alipokula yale matunda hajafa. Nini kitu gani kimekufa? Macho. Alitakiwa kuona kama Mungu anavyoona. Kilichoibiwa ni yale macho. Binadamu akawa kipofu, akabaki na macho ya kulima. Ndipo Mungu akamwambia miiba itakusalia. Ndipo mwanamke aliamriwa kuzaa kwa uchungu. Kuzaa kwa uchungu ni dalili ya laana. Alikuwa azai kwa uchungu. Miiba, akaanza kuambiwa binadamu miiba itakusalia, maana tayari laana imewekwa kwenye ardhi. Maana hatukutakiwa kutafuta kwa jasho na kwa nguvu nyingi, tulitakiwa kufikiri tule na tuendeshe maisha. Nenda kaangalia mtu anayesukuma mkokoteni analipa shilingi ngapi? Kaangalia mtu ambaye amekaa kwenye kiti anazunguka tu anacheza na kompyuta hivi, anachukua begi anaweka hapa, saa 12 ameenda nyumbani. Angalia mwisho wa mwezi anapokea shilingi ngapi? Kaangalia mtu anayefagia, kaangalia mtu anayedeki, kaangalia mtu anayepanda maua, angalia kazi anayofanya, anajituma mpaka anakuwa mtumwa. Kaangalia mshahara mwisho wa mwezi 150,000 au mkokoteni 500 anapewa. Kaangalia mtu ambaye anakaa ofisini anazungusha kiti hivi, ni mamilioni ya pesa inaingia. Ndipo utajua hatujaumbwa tutumie nguvu nyingi tuishi, tumeumbwa tufikiri tuishi. Mungu alipoumba mwanadamu aliumba atamke vitu vitokee. Ndio maana pale kitabu cha Mwanzo kinahadisia kabisa, Mungu akamletea Adamu wanyama aona atawahitaji. Biblia inasema Adamu akawa anasema utaitwa twiga, utaitwa pundamilia, utaitwa nguruwe kerikeri, utaitwa hivi. Akataja. Maandiko yanasema mpaka leo jina ambalo Adamu akumpa mnyama wote ambaye Adamu akumpa jina mpaka leo haina jina. Maana kauli ya mwanadamu wa kwanza ilikuwa na nguvu, akitamka kitu kinakuwa hivyo hivyo. Tumeumbwa kutamka vitu vitokee. Ukishakuwa rohoni, sio mwilini, ukishakuwa rohoni unatawaliwa na nguvu za Mungu, unaweza ukatamka jambo, ukatamka wachawi wafe, ukatamka maadui wadondoke, ukatamka kila ugonjwa uondoke na ikaondoka. Maana yake kitabu cha Yohana inasema, na kipindi Wafarisayo walipambana na Yesu, na walipopambana na Yesu, Yesu akawaambia, haikuandika katika Torati ya manabii na mitume limesema.